Sisi hatuna fujo kabisa.
Ninawasalimu wapenzi watazamaji kutoka nchini Kenya pamoja na ndugu zetu kutoka Tanzania. Sisi wa Kenya tunawaunga mkono kila ambacho mnaendelea kukifanya ili muweze kuhakikisha kwamba mnapata uhuru. Maandamano ambayo yanaendelea Tanzania, mwenye aliweza kuyaleta ni Samia mwenyewe. Hakuna kiongozi yeyote mwenye ameweza kuchochea maandamano Tanzania isipokuwa dikteta Samia Suluhu. Unajua, wananchi ni kuwapembeleza, sio kuwaongelesha kwa kiburi. Wananchi ni kuwapembeleza kwa maneno. Akina kaka, kipindi ambapo mnatafuta mabinti au mnatafuta mke wa kuoa, lazima utumie maneno matamu ya upole, sio kuweza kumlazimisha yule dada kukubali. Kitu ambacho Samia angekifanya ni kuwapembeleza Watanzania. Kuna kanda ambayo nimepata Samia akiwasomea vikali Watanzania kwamba yeyote mwenye atakuwa atajaribu kuandamana atapatana na mkono wa sheria. Akawaambia kwamba hapata kuwepo na nywinywinywi wala nywenywenywe. Yeye ndiye aliweza kuchochea maandamano, asimlaumu yeyote. Kipindi ambapo tunazungumza sasa hivi, mpenzi mtazamaji, mitaa ya Tanzania imeweza kufunikwa na moshi wa uchomaji wa tairi barabarani, uchomaji wa magurudumu barabarani, uchomaji wa nyumba. Sasa maandamano ya jana siku ya Jumatano tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 yalikuwa ni kionjo tu. Hii leo Alhamisi tarehe 30 Oktoba, siku ya pili ya maandamano, sasa ndio yamechacha. Ya jana yalikuwa kionjo, hii leo yamechacha. Naomba nikupitishe kwenye kanda mbili tatu ambazo nimeweza kutumiwa kutoka Tanzania. Kanda ya kwanza ni wanajeshi ambao wameweza kutangamana na wananchi upande wa Sirari. Wananchi wanafurahia tu, wanawaambia kwamba nyinyi wanajeshi, sisi hatuna ugomvi na nyinyi. Nyinyi ni ndugu zetu, nyinyi ni marafiki zetu. Nyinyi hatuna ugomvi na sisi, au sisi hatuna ugomvi na nyinyi. Sisi tunalitetea taifa letu Tanzania. Alafu kanda ya pili, mpenzi mtazamaji, utawaona jinsi ambavyo wananchi wameingia kwenye mitaa ya Tanzania. Ni magurudumu tu ambayo yanatoa moshi, kila kitu kimewekwa kwa barabara. Alafu kanda ya tatu utamsikia Samia akiwaambia Tanzania kwamba hapata kuwepo na nywinywinywi wala nywenywenywe.
Hii ni Sirari asubuhi hii. Wananchi hawataki Mama Samia. Wananchi wanataka haki yao na jeshi limekuja kutupa sapoti. Jeshi liko sehemu ya wananchi, msiogope. Jeshi liko upande wa wananchi. Jeshi liko upande wa wananchi, msiogope. Wanajeshi tunawapenda sana. Wanajeshi nyie ni ndugu zetu. Sisi tunawapenda sana. We love our country. Tanzania ni nchi yetu, hatuna nchi nyingine. Kwa hiyo sisi hatuna shida kabisa na nchi yetu. Sisi tunatetea utekaji, tunatetea mambo ambayo yanaendelea. Tunahitaji demokrasia ya haki. Tukimtaka fulani ndo huyo ndo tunamhitaji.
Hatutaki sisi mambo ya nywinywinywi wala nywenywenywe. Sisi hatuna fujo kabisa. Sisi wanajeshi wetu tunawapenda sana. Hatuna nywinywinywi wala nywenywenywe. Kwamba hiyo oh.
Oh, hii barabara unajua kuna muda kapita mtu kaisnap.
Lakini jengine ni watoe hofu, ni watoe hofu kwamba kwa hiyo hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi.
Nywa nywa nywa, nywi nywi nywi. Huwezi kwenda kuwaambia watu kwa lugha.
Kwa kauli nyingine, wacha niweze kuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali endapo mnanipata kwa mara ya kwanza, ingekuwa ni vizuri kabisa mchukue sekunde yenu 1 2 3 mkapiga subscription, kwa sababu hakuna kituo kingine ambacho kinakupasha jinsi ambavyo tunakupasha kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili ambayo mnaielewa nyinyi nyote. Vituo vingine wanazungumza Kimombo, lakini sisi hapa tunazungumza Kiswahili ambacho kinaeleweka na watu wote wa Tanzania pamoja na wa Kenya. Mnanielewa mpenzi mtazamaji? Mimi naona hapa kitu ambacho kimeweza kusalia ni Samia kuondolewa mamlakani. Na hicho ndicho kitu ambacho Watanzania wanakiomba, kwamba Samia ang'atuke. Umesikia mkaka anasema kwamba kilichochochea maandamano yao ni utekaji nyara. Unajua Tanzania, wananchi ambao wanaonekana kwamba wanapingana na serikali kabla ya maandamano walikuwa wanatekwa nyara na hawajulikani waliko. Amnesty International iliweza kusema kwamba serikali ya Samia imeweza kugeuka kuwa ya kidikteta ambayo haiwezi karuhusu maoni hasi kutoka kwa wananchi. Haiwezi kapea viongozi wa upinzani ruksa ya kupiga siasa zao. Angalia mtu kama vile Humphrey Polepole, unajua aliweza kuhama kutoka kwa chama cha CCM akaingia kwenye upinzani. Serikali ilipoona kwamba Humphrey Polepole amehama kutoka CCM ameingia upinzani, walimteka nyara, hajulikani aliko. Familia yake inapitia wakati mgumu kumtafuta. Familia yake inapitia changamoto kumtafuta. Familia yake imeweza kuzongwa na mawazo kumtafuta. Na hicho ndicho Watanzania wamesema kwamba wataandamana ili mradi tu utekaji nyara ukwishe. Sisi Wakenya tupo na nyinyi na tunawapongeza kwa hili, na tutahakikisha kwamba tutawapea sapoti ya kutundika picha, ya kutundika kanda ya maendeleo ambayo mnazidi kuyafanya Tanzania. Msije mkakata tamaa, finya kabisa, ili mradi udikteta uweze kuisha. Unajua maandamano ya Tanzania hayawasaidii nyinyi peke yenu, hata sisi wa Kenya yatatusaidia. Tuko na kiongozi wetu mwenye anaongoza kimabavu, akiangalia jinsi ambavyo Tanzania kuna waka, huenda kapunguza udikteta wake naye. So Tanzania finya kabisa. Watanzania wanasema kwamba wapo tayari wanajeshi kuchukua uongozi ili mradi tu dikteta Samia asisalie mamlakani. Hebu jiulize, kama sasa hivi maandamano yameweza kushika kasi Tanzania na matokeo ya kiti cha urais haijaweza kutangazwa, hebu jiulize kipindi ambapo tume ya uchaguzi Tanzania itatangaza kwamba sasa Samia amekwisha shinda uchaguzi, ni kipi ambacho kitatendeka? Kitu ambacho Watanzania wanakikataa ni kutawalwa kimabavu. Unapata kwamba Samia alipiga marufuku viongozi wa upinzani kabisa wasigombee, viongozi kama vile Bwana Mpina kutoka kwa chama cha ACT Wazalendo, Bwana Tundu Lissu kutoka kwa chama cha Chadema, chama kikubwa kabisa Tanzania. Samia kwa akili zake alikuwa nafikiri kwamba wale wananchi wa Tanzania milioni 37 ambao walijiandikisha kama wapiga kura watampigia kura. Akapiga kampeni, akaharibu mali ya Watanzania kwa kuweza kuchapisha picha zake kila kona. Yes, aliweza kuchapisha picha zake kila kona ya Tanzania, hata kwenye mawe alikuwa anatundika picha zake, akiwashawishi Watanzania kumchagua, upande mwingine akiwakandamiza wengine. Lakini Watanzania wamesema kwamba hawataki udikteta. Wacha niwaambie wapenzi watazamaji, nikimalizia, iwapo maandamano haya yataendelea wiki mzima, wanajeshi hawatavumilia wananchi wakiuawa, wanajeshi hawatavumilia mali yakiharibika, wanajeshi hawatavumilia taifa likirudishwa kuelekea zero. Watachukua uongozi ili kuweza kurejesha imani ya wananchi kwa Watanzania. Wazo lako ni lipi? Watanzania, nyinyi mnakubali wanajeshi waweze kutoa uongozi au Samia aendelee? Cha msingi tu piga subscription, tunazidi kupashana. Mimi ni Mr. Eagle Ezra.